Tusomee tena kitabu kingine, Mambo za Nyakati wa Pili
Read for us again. Another book, that is the book of Chronicles
20:20.
20:20.
Kinasemaje?
What does it say?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naomba tu usikize ushuhuda wangu.
I ask you to listen to my testimony.
Na neno moja tu.
Only one topic.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Kuto kusikiliza huleta hasara.
Not listening brings losses and brings destruction so hugely.
Tena huleta uharibifu mkubwa. Kukataa kusikiliza.
Refusing to listen.
Tusomee.
Read for us.
Kinasemaje?
What does it say? 2 Chronicles 20:20.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophets, so shall ye prosper.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hawa watu walitoka asubuhi mapema.
These people rose up very early.
Sijui walikuwa wanaenda maombi.
I don't know whether they were going for prayers.
Yehoshafati akawaangalia, akasema hawa watu kuna neno imepungua ndani yao.
Jehoshaphat looked at them and said, these people here, there's something limited in them.
Wamejitoa kweli, wameamka asubuhi mapema, wanaenda maombi, lakini kuna kitu kimepungua hapa.
They've given themselves truly. They woke up very early in the morning, going for prayers. But there's something lacking in them.
Amen.
Amen.
Akawaambia, sikilizeni enyi
He told them, listen unto me,
Yuda
O Judah,
na wenyeji wa Yerusalemu, hata sisi wa Mariakani, sisi wenyeji wa Mariakani, tusikilize mtumishi wa Mungu.
and the inhabitants of Jerusalem, even as two in Mariakani, as inhabitants in Mariakani, we listen to the servant of God,
Wenyeji.
an inhabitant.
Na si rahisi mwenyeji kusikiza mtu.
And it's not easy for an inhabitant to listen to somebody.
Si rahisi.
It's not easy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali umekaa miaka yote, umeona kila kitu, umejua kila kitu, umejua historia ya kanisa, umejua vile ilivyoanza.
Where you've stayed all your years, you've seen everything. You know everything happening. You know the history of the church. You've known how it started.
Leo unaambiwa usikilize.
Today you're told, you listen.
Si rahisi.
It's not easy.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine hata huyu mzee Zia,
Some even our elders here.
wao mzee Zia aliwapata hapa. Keti tu baba. Mzee Zia aliwapata hapa.
Pastor Zia found them right here.
Sasa leo anasema, sasa huyu mzee Zia anajua nini?
So today they say, now does he know anything here?
Anajua chimbuko la kanisa.
When we just came here recently, that's why God says,
Ndio Mungu anasema, nyinyi wenyeji wa Mariakani,
you inhabitants of Mariakani, listen to the man of God.
sikizeni mtu wa Mungu. Sikizeni mtu wa Mungu.
Listen to the man of God.
Sisi ambaye ni wahubiri wake tumsikilize, ndipo tutafanikiwa.
For us who are his preachers, we listen to him. That is when we shall prosper.
Hapo ndio kutatokea mafanikio.
That's where we'll get the prosperity.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huwezi kununua plot usipomsikiliza.
You can't buy a plot if you don't listen to him.
Huwezi.
You can't.
Hata ukafanya nini. Hallelujah.
Hallelujah.
Huwezi ukanunua gari lako hilo usipomsikiliza.
You can't buy your own vehicle if you don't listen to him.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Sikiliza nabii.
Listen to a prophet.
Yeye hajatuambia yeye ni nabii.
He has not told us he's the prophet.
Lakini Biblia inatuongoza yeye ndio nabii wetu.
But the Bible leads us. He is our prophet.
Sasa tukiwa na nabii na sisi ni wenyeji wa Mariakani, sasa Mungu anatuambia nyinyi wenyeji wa Mariakani, wahubiri wa Mariakani, sikizeni huyo nabii.
So once we have a prophet with us, and we are inhabitants in this place, so God tells us, you inhabitants in Mariakani, preachers in Mariakani, listen to the prophet.
Hapo kuna kufanikiwa na hapo kuna kuthibitika.
There's prosperity and there's being established.
Mambo mawili.
Two things happening.
Uthibitike, ujulikane kwamba unatokana na yeye
That you may be established and be known that you come from him,
huko uendako huko.
wherever you'll be going.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliponipa kale kagari ya kwanza ile Probox.
When God gave me the first vehicle, the Probox,
Sasa kule nyumbani wakasema na majini.
now at home they said I have genius with me.
Huyu alienda Mariakani huko Mombasa.
He goes to Mombasa.
Sasa kule Mombasa kuna majini.
And Mombasa, they're magic spirits.
Huyu mtoto wa Ochieng apate gari wapi?
Where will he get the vehicle from, truly?
Hizi ni majini tu amepewa, Ndio ikamuibia gari, sasa ana gari.
These are magic spirits given unto him. Now they brought me a vehicle.
Wakagoma hata kuja kwangu.
They could not even come to my home.
Wale jirani hawaji kwangu.
The neighbors could not access my home.
Sema hiyo boma ina majini.
They say I have magic spirits.
Maana mwanzo wetu tuwajulikana ni watu maskini.
Because our beginning, we were known to be very poor people.
Hivyo ndio inajulikana pale.
That was so pronounced to them.
Sasa huyu maskini anapita pita hapa na gari kivipi?
Now this poor person here, passing here with a vehicle, how?
Mimi nilipewa kusikiliza mchungaji wa Bwana akiwa ameketi pale, nikapewa kumsikiliza, pewa kumsikiliza, pewa kumsikiliza.
I was given to listen to the shepherd of the Lord. When he was seated down there, I was given to listen to him and listen to him, repeating, listening.
Mwisho akaniuliza, wewe hutaki gari wewe?
Then he asked me, "Don't you want a vehicle with it?"
Kaambia baba, nataka.
I told him, "I want, Father."
Haya, pokea kutoka leo.
Now receive from today.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Nyinyi wenyeji wa Mariakani,
Inhabitants of Mariakani,
ili branches za nje waone vile tumefanikiwa,
so that the outer branches to see how we prospered.
wale wa ndugu zetu wanaokuja wale.
Our brethren who normally come.
Haleluya.
Hallelujah.